Yuboxtv.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mhandisi Robert Gabriel amemshukuru Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama nchini kwa utumishi wake mwema kwa wananchi wa Mwanza na amemtakia afya njema wakati wote hata baada ya utumishi. Amebainisha hayo leo Juni 17 mwaka 2022 wakati Jenerali Venancy Mabeyo alipofika kushukuru na kuwaaga wananchi wa Mwanza katika kuelekea kustaafu kwake kwa utumishi ndani ya jeshi hilo hapo mwezi Julai mwaka 2022. Wananchi wa Mwanza wanakukumbuka sana kwa namna ulivyoshiriki wewe binafsi kwenye operesheni ya uokoaji iliyokuwa na ufanisi mkubwa iliyofanyika baada ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere tarehe 20 Septemba mwaka 2018 katika kata ya Bwisya, kisiwa cha Ukara, Ukerewe mkoani Mwanza, amesema mkuu wa mkoa.
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, naomba ninukuu maneno ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili. Aliwahi kusema, maisha ya mwanadamu hapa duniani ni sawa na hadithi tu, na kaasa tuwe tunatenda yaliyo mema ili tuache hadithi nzuri kwa wale watakaohadithiwa. Ni hakika Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, utumishi wako kwenye taifa letu hakika unasadifu na kuvaa uhalisia wa kauli hii iliyotolewa na mzee wetu Mwinyi na kutuachia mengi ya kujifunza kutoka kwako.
Naye Jenerali Venancy Mabeyo, mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, amesema kuwa amefika kanda ya Ziwa kuwasalimia na kuwaaga rasmi kwani anafikia mwisho wa utumishi kwenye jeshi alilojiunga tangu mwaka 1979. Kwangu ni faraja kubwa sana kwamba nimeishi katika nafasi na maeneo mbalimbali, nimejenga familia kama mtumishi ndani ya jeshi na nje ya jeshi, na karibu Watanzania wote nimeishi nao katika misingi ya kulinda mipaka ya nchi na mali zao, amebainisha hayo.
Mimi nafarijika kwamba nanyi mmenipa hii nafasi, basi nije niwaage. Nilifikiria tu kwamba labda nikifika tu hapo ninaenda kwa wenzangu, lakini mkasema na nyinyi angalau nipitie niwasalimie. Mimi nimefarijika mno. Na leo kanda ya Ziwa ndio nyumbani, wengi wangependa wanione, lakini sasa haya ni maisha mengine ambayo mmeyaelezea vizuri kwa zawadi mlionipatia. Inaonyesha mzunguko, machweo na mawio. Imefika saa 12 jua linazama. Kwa hiyo sina budi nami kupumzika, niangalie namna nyingine ya maisha, maisha ya kijeshi ambayo nimekaa kwa kipindi kirefu, na wenzangu huko nilikotoka nilikuwa nikiwaambia sina maisha mengine mazuri zaidi kama niliyokuwa nayo jeshini, na taendelea kulipenda jeshi hata nje ya utumishi wa jeshi. Nikamwambia watu ukinichanja damu yangu sasa hivi imeandikwa JWTZ. Ndio maisha ninayoyafahamu kwa ukubwa zaidi. Ni faraja ya pekee. Mimi niwashukuru kwa ushirikiano mlionipa kama viongozi wa mamlaka za kiraia za dola. Tumekuta tukishirikiana kwa namna moja au nyingine katika majukumu mbalimbali, baadhi ya wazi, baadhi sio ya wazi sana, lakini yote ilikuwa ni kuhakikisha taifa letu linabaki imara, taifa letu linabaki tulivu, na taifa letu linapiga maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Hayo ndiyo majukumu yetu kama walinzi wa taifa, lakini vile vile ni majukumu yetu kama sehemu ya jamii. Sisi ni jeshi la wananchi, ni sehemu ya wananchi, hatuna budi kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo hata kama nitakuwa nje ya jeshi sasa, bado nitakuwa na wananchi na ataendelea kuwatumikia kwa namna yoyote ile itakayompendeza Mwenyezi Mungu. Narudi kijijini nilikozaliwa, Lakini nitakuwa na fursa za kuzunguka hapa na pale ili nishirikiane na wananchi kwa ujumla. Niwashukuru sana wenzangu, vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tumeshirikiana sana, na hasa katika kipindi changu cha uongozi wa jeshi tumekuwa pamoja sana, tumekuwa familia moja, tumependana, tumeshirikiana katika majukumu yetu ya msingi, na vile vile tumeweza kukabiliana na matishio ambayo sasa yanatukabili yanayohitaji zaidi ushirikiano wetu sana. Nashukuru sana, wamenipa ushirikiano mkubwa wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wao nimefarijika mno, nimefarijika sana. Kila mahali tulipokuwa tunakwenda tumepata ushirikiano wa hali ya juu, na mimi nimefarijika, na pengine ndio maana afya yangu bado ni nzuri, kwa sababu wananipa nasema nini, wengine wanasema afya ya akili. Ukiwa na afya ya akili, hata mwili utakuwa na afya njema. Kwa hiyo unakuwa na utulivu na maamuzi yanayotoka yanaonekana kuna ushirikiano wa aina fulani, ushirikiano wa pamoja. Na mimi ninaondoka, naendelea kuwaasa wenzangu tuendelee kushirikiana. Tukiwa na umoja ndio tunakuwa na nguvu. Tukiwa na nguvu tunatekeleza majukumu yetu kwa weledi na umahiri mkubwa. Niwashukuru wakubwa wangu walionitangulia ambao walinilea vizuri katika nyakati tofauti tofauti na katika ngazi tofauti tofauti. Hizo zimeniwezesha na mimi kutekeleza majukumu yangu vizuri. Kwa hiyo ninawashukuru kwamba malezi yao yalikuwa ni mazuri, yameniweka mahali pazuri. Lakini niwashukuru familia yangu, hasa mke wangu Tina, amenilea vizuri nikiwa bado kijana, kwa tumeoana mpaka sasa ninazeeka, afya yangu bado ni timamu. Namshukuru sana, wamenipa ushirikiano mkubwa sana na watoto wangu wote. Wameniwezesha kufanya kazi zangu kwa utulivu, na hata pale palipokuwa panaonekana kuna mushkeli, walikuwa tayari kunisaidia, kunipa mawazo, twende hivi, na mimi nimewasikiliza na kuwafuata. Hiyo imenipa faraja kubwa, na sasa ninarudi kuungana nao kikamilifu. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niko tayari. Masanza ilikuwa sehemu ya Mwanza, sasa tuko Simiyu, lakini bado tuko katikati ya Simiyu na Mwanza. Kwa hiyo niko tayari wakati wowote nikihitajika kwa ushauri, kwa jambo lolote, mnikaribishe na mimi nitajitoa kadri nitakapokuwa naweza. Asanteni sana kwa nafasi hii mlionipatia. Mungu awabariki sana.
Hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.